Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Afya Yako kinachokujia kila Alhamisi kuanzia saa 12 hadi saa 1 saa za Afrika Mashariki. Mimi ni wenu Nayla Khamis Mwandaro, na katika studio tuko na wageni wetu ambao tutaweza kuongea nao zaidi kuhusu majanga yanayotuathiri sisi hapa Afrika. Hapo awali tuliweza kuzungumzia kuhusu maradhi kadhaa na sababu zake, na tukaeleza vidudu ambavyo vinaathiri na vinaleta maradhi haya. Kwa leo hii tungependa kuangazia maradhi ya malaria wakati wa ujauzito. Hili ni jambo ambalo limeathiri watu wengi sana katika kanda yote ya Afrika, si mashariki, si magharibi, si kati, kote kote, na inaleta madhara mengi hususan katika vifo, kufa kwa watoto wadogo na kufa pia kwa kina mama. Hizi athari ambazo zimekuwa kwa sababu ya malaria, je, ni vipi tunaweza jikinga nazo? Ni vipi ambalo tunaweza kufanya ili tuweze kusonga mbele sisi kama Waafrika? Ningependa kuwakaribisha wageni wa leo, pengine tungeweza kujitambulisha kutoka upande wa mwisho.
Kwa majina ni Khatib Ali Umar kutoka kitivo cha famasia, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Afrika.
Naam, karibu sana Bwana Khatib.
Mimi ni Daktari Ali Ali, nasomea International University of Africa, niko mwaka wa 4.
Haya, karibuni sana wageni wangu leo. Sasa ningependa kwanza tuweze kuzungumza hili ni jambo ambalo linatuathiri Afrika na limekaa tangu kitambo, tangu enzi za mababu zetu, ya kwamba kila kukija wageni, jambo la kwanza linaloathiri wageni wetu kutoka bara zingine ni malaria. Na hili ni jambo zito sana ambalo mpaka sasa hivi bado hatujaweza kulitatua. Na kama imefika kiwango cha kwamba inaathiri wanawake, inaathiri watoto, hii ni jambo ambalo litaathiri vizazi vijavyo mbeleni, na ni lazima tuweze kuliangazia ili watu watazamaji nyumbani waweze kujua, je, kwanza inatuathiri vipi, kivipi mpaka iweze kuathiri mwanamke mwenye mimba. Pengine tuweza kuanza kutoka kwako Daktari Alia.
Kwa kuanzia, tunajua kuwa malaria ni shida kubwa, kubwa sana katika kusi ya Afrika Mashariki, tukiongelea kwa hususan.
Naam.
Tukianzia, malaria ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na Anopheles mosquito, ambayo ni jinsi ya kike. Na ndani yake daima kuna Plasmodium ndani ambacho ni kibudini ambacho kinabeba hiyo damu iliyoathirika
Plasmodium.
na kusababisha malaria.
Okay. Kwa hivyo hiyo yani ni kwa kifupi malaria vile inavyosambazwa na ni nini kweli. Sasa pengine tukiangalia hii malaria, maanake tulikuwa tushapitia hii nukta ya kwamba ni inasababishwa na nini, na Anopheles na Plasmodium na jinsi ya kusambaza. Lakini leo nataka tuangalie kwa undani zaidi, pengine ni malaria ipi ama kivipi, yani ndani zaidi. Pengine Bwana Khatib una lipi la kutueleza?
Haya, shukran kabisa. Katika malaria kuna vidudu aina nne vya Plasmodium.
4.
Hivyo ndo vidudu ambavyo vinavyosababisha malaria. Kuna Plasmodium falciparum ambayo inasababisha malaria hatari zaidi kwa yule mwanamke mwenye mimba. Ya pili kuna Plasmodium ovale wa Plasmodium malariae na Plasmodium vivax. Wadudu hawa watatu ndio wanaosababisha malaria ambayo ya kawaida hii ambayo tunaona watu ambao wanakuwa wagonjwa, lakini ile hatari ndio ambayo nishasema ni Plasmodium falciparum. Hizo wengine sana sana huwa wanapata ni Plasmodium vivax. Wale wengine wawili ni inategemea wanapatikana mara kwa mara, sio hawaonekani.
Okay. Sasa pengine ukiweza kutujuza wanapatikana hasa katika sehemu gani, ama ni pengine unaweza kutujuza ni sehemu zipi ambazo zinapatikana zaidi falciparum na zipi zinapatikana zaidi vivax, ili tuweze kujuza.
Okay. Kwa ujumla hawa vidudu vyote hivi vinapatikana sehemu za kule kitropiki na sehemu za Sahara kule kama nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, kule Kenya, Uganda, na hata sana sana inapatikana wakati wa mvua. Wakati wa mvua ambao kunanyesha sana ndo ambao unapata maji yametulia kwenye ardhi, inapatia nafasi nzuri ya yule mbu kulia wale vile viai vyake. Baada hapo mathalan yule mbu aende akachukue damu au akanyonya damu kwa mtu ambaye ana maradhi ya malaria. Atachukua yale maradhi alafu akienda kumnyonya mtu mwingine anampatia yule mwingine malaria huku akichukua damu yake. Kwa vile akienda kwa yale makao yake ya mathalan kuangua yale mayai, anazidisha namba yake, yani anakuwa kwa haraka sana. Kule kukua inakuwa idadi ya mbu inazidi zile upande wa ambao kuna maji mengi, ambao kuna hewa, mathalan hewa nzuri, kwa yani sehemu ambayo haina mawimbi kwa wengi.
Inazidi. Okay. Kwa hivyo tukiangalia yani aina vidudu vyote, aina vyote vinne vinapatikana katika mandhari yale yale yote. Kwa mfano Afrika Mashariki inaweza kuwa na vidudu vyote vinne, Vivax, Ovale, malaria na falciparum vote.
Kweli. Sawa.
Okay. Sasa kusema ule kweli, hili janga la malaria limetuathiri sana na limeleta shida nyingi sana, hususan kwa mwanamke mwenye mimba, lakini pia inaweza athiri mtu ambaye hana mimba, ni kweli, si ndio?
Sawa. Kweli.
Kwa hivyo sasa tukiangalia hivi vidudu hivi vinne, nikirudia tu jambo nililosema, mmoja falciparum ndiye anayeathiri mwenye mimba zaidi, lakini hawa watatu wanaweza athiri mwenye mimba, si ndio?
Zaidi.
Lakini bado pia wanaweza athiri mtu ambaye hana mimba. Okay.
Lakini madhara yake sio, yani madhara yake tuseme sio makali kama yatakayokuwa na falciparum.
Yaani hawa watatu madhara yake yako chini.
Aha, watatu waliobaki.
Okay. Sasa pengine kuna tofauti ya malaria ambazo zinasababishwa na hawa watatu na yani hawa wanne wote wana malaria zao tofauti tofauti. Ndio. Kwa hivyo sasa pengine ni aina zipi za malaria?
Okay, katika aina za malaria tukiangalia upande wa huku wa falciparum, kuna zile dalili ambazo utaziona kwa yule tuseme kama yule mama mwenye ujauzito, kuna zile dalili utaziangalia. Ukiona dalili kama hizo utajua huyu mwanamke ana ugonjwa wa hatari wa hiyo malaria. Ugonjwa huo wanauita severe malaria. Kuna hizi za huku upande wa huku wa pili wa wale watatu waliobakia, kuna hao wanasema ni uncomplicated malaria. Malaria type hii ni kwamba vile unapata kama yule hii ya kawaida tu, yani mtu yumo na kichwa, yani kichwa kinazidi kwa wingi, anatoa jasho ama anashikwa na fever, yani mambo ya kawaida tu, dalili za kawaida hizi za ugonjwa.
Homa ambazo tumezizoea hapa Afrika.
Ehe, tushazizoea hapa kwa Afrika.
Okay.
Tukiangalia upande wa pili kule kwa yule falciparum, yule anachukua muda sana, akiingia kwa mwili anachukua muda. Kuchukua kule muda, kuna zile njia anazopitia ili hatimaye kuathiri zile viungo katika mwili.
Okay. Sasa pengine turudi tu nyuma kidogo. Umeongelea kwamba malaria anakuuma, alafu anaenda kwa mtu mwingine anauma, alafu anaenda kwa mtu mwingine anauma, na hivyo ndivyo anavyosambaza malaria kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine.
Sawa.
Sasa pengine hivi vidudu vikiingia ili kuleta hizi shida zote za malaria, yani vinafanya nini hasa katika mwili wako? Ni athari gani hasa katika mwili wako inayofanya mpaka uwe na shida ya kuwa ni uncomplicated ama ni severe? Pengine dada yetu Ali unaweza tueleza?
Huyu mbu akikishauma katika mwili wako, hicho kibudini cha Plasmodium kinaingia katika damu yako na kinazunguka. Kiungo ambacho kinakipenda ni ini. Kwa hivyo likifika hapo linachukua muda kuingia katika seli nyekundu za damu. Kwa hivyo inaishi hapo kwa kama siku 5 au hivyo, ambapo inaathiri hiyo seli hadi anakula hiyo seli hadi inapofika pahali ambapo hiyo seli inapasuka.
Anakula.
Yani hiki kidudu kinakula seli ama
Yuko kwenye liver. Sa yuko kwenye liver.
naam.
Pale kwenye liver yuala. Akila kule ndani kuna vitu kama vinamea ndani ya mwili wake.
Kinapasuka.
Kama tuseme kama mayai vile. Sasa kule kula kwake anamea, anamea, anazidi
Anazidi kumea.
Na zile kukua na anavyokuwa na seli nazo pia zinakuwa
Kule kuwa hatimaye
Na ikishapasuka seli ya kwanza, hiyo hiyo hicho hicho kibudini cha Plasmodium kinaingia kwa seli ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hivyo inaathiri seli zote nyekundu ambazo ziko ndani ya ini lako hadi mwisho seli zako zote nyekundu zimepasuka na unaishiwa na damu.
na damu.
Ndio hiyo inaitwa anemia.
Okay. Okay. Tuendelee.
Ikisha kusababisha na anemia, hapo ndo athari zinaanza kutokea. Sasa athari zake ziko katika aina mbili. Inaweza kumathiri huyo mama mwenye mimba na huyo mtoto ambaye yuko ndani ya huyo mama mwenye mimba, na pia inaathiri watoto baada ya kuzaliwa.
Okay.
Sasa athari ni tofauti na tutafafanua kila moja yake.
Hizo ni tofauti. Okay, vizuri. Sasa pengine huyu hiki kidudu kimeingia ndani ya ini, sawa, kimepasua mambo mengi sana. Pengine yani safari yake imekwamia hapo, ama atasonga kama kuna viungo vingine ambavyo vinaweza kuathirika kwa sababu ya vidudu hivi, ama ndio hivyo, yani athari yake kubwa kwa kwenye ini.
Aslan yule mdudu akifika pale kwenye ini, kama tunavyojua ini ni yani kiungo muhimu sana pale mwilini. Kikiathiri kile yani ini pale mwilini, kuna vitu vingi sana katika mwili vitaathirika.
Lile ini. Kwa mfano.
Kuna vile yani vinaweza athiri, mathala tunaweza sema zinaweza athiri zile figo, zinaathiri zile mapafu, zinaathiri yani akili, inaweza enda mpaka akilini.
Akili,
Yani viungo vingi mwilini vitakuwa baadaye vinaathirika.
Okay. Kwa hivyo kwa ufupi tunaweza sema kwamba mdudu atatembea yeye aenda kaathiri akili, ama ni zile athari za ini ndio zitaleta athari za akili.
Pale inategemea, kuna yule mdudu anaweza akatembea akaenda kaathiri, ama ile
Athari za
athari inayosababishwa katika ini lenyewe.
athiri inayosababisha.
Na athari kubwa ambayo ninataka kupashia nuru ni kuwa ini inafanya kazi muhimu sana, na muhimu zao zaidi ni kuwa inawacha sukari katika damu ikue ya wastani, isikuwe ali zaidi na isipungue. Sasa ini likishaathirika kwa sababu ya huyu mdudu, ini haliwezi kufanya kazi yake ya kuiwacha hiyo sukari ikuwe ya hali ya wastani. Sasa sukari hiyo inapungua sana, ndo hapo hizo athari za severe malaria zinaanza kutokea.
Zinapatikana. Okay, sasa mfano malaria, wote vidudu vinne wanaingia katika mwili wako, wote wanne wataenda katika ini. Kweli, si ndio? Lakini sasa pengine tuweze kujua ni kitu gani ambacho kitatofautisha severe na uncomplicated. Ili hii yani ya kawaida na ile ambayo imeathiri sana mwili wako. Ni yani pengine pana mpaka upi ambao tunaweza kusema hii ni severe, hii ni ya kawaida.
Okay, kulingana na hapo kuna vile watu huangalia upande wa kule ku diagnosis. Kuna upande wa diagnosis wanaangalia, kuna kama tuseme kama viumbe vinne upande wa diagnosis wa severe malaria ambao yani severe malaria ambayo imekosewa na falciparum huwa inaonyesha vidude viwili vinavyo ni gametocyte na ring, huwa vinaonekana kwa damu.
Severe
Na upande huu mwingine kuna vidude vinne ambavyo huwa vinaonekana kwa damu, gametocyte nayo ni sporozoite, trophozoite na rings. So tukiachana na upande wa diagnosis, tunakuja upande huku wa dalili.
dalili
So upande wa dalili huku sana sana ndo wao huangalia. Wanaangalia okay, severe malaria, zile dalili ambazo mwanamke anaonyesha upande mwanamke anaonyesha wakati wa mimba. Akija pale kuna dalili fulani ataonyesha. Mathalan unamwangalia kwa hizi tuseme kwenye vidole, kuna kule kuwa na kukosa damu, vidole huwa
vyeupe,
vinakuwa vyeupe. Watamwangalia huku kwenye vidole. Vikiwa vyeupe wanajua hii tayari kuna anemia hapa hivi ndani. Upande wa hii nyingine ambayo inakosea na hivyo vingine vitatu, hakuna kuwa na vidole vyeupe, yani kama kuwa hivyo kwa sababu ya anemia.
Anemia.
Sawa? Kwa sababu hiyo ni maradhi madogo madogo hivi, headache nini, vitu kama hizo.
No.
Ukuja upande mwingine, wanaangalia pia kwenye mapafu. Kwenye mapafu ukiangalia upande wa severe malaria, wanaangalia je, kuna Kule kukusanyika kwa maji au damu kwenye mapafu, hata mpaka yule mwanamke anashindwa kupumua wakati mwingine. Hii inakuwa ni kwa sababu kwa nini? Kule kutokuwa kwa sukari inazidisha maji kwenye mapafu kwa yule mama.
Mapafu.
Wanaangalia pia hiyo.
Okay.
Kuna vitu tofauti tofauti tutagusia wakati wa complication.
Nataka kuongezea kitu kimoja.
Naam.
Yeye ametugawanyizia ile mpaka ya kuwa severe malaria uncomplicated na uncomplicated malaria itakapotofautishwa. Ameongea na sisi kuhusu diagnosis na dalili ambazo zitatokea kwa mtu kutofautisha hizi aina mbili. Kuna kitu kingine ambacho kinaweza kutofautisha hizi mbili, na hiyo ni eneo la kijiografia ambapo huyo mwanamke anaishi. Kufafanua zaidi hapo ni kuwa mwanamke mwenye mimba akiwa anaishi katika eneo ambalo linaathirika zaidi na malaria, mwanamke huyo kinga yake ya mwili yake inaongezeka. Kwa hivyo hata hiyo malaria ikimuathiri, huyo Plasmodium akimuingia baada ya kuumwa na huyo Anopheles mosquito, yeye kinga yake ni ya zaidi kuliko yule mwanamke ambaye anaishi katika eneo ambalo halijawahi kuathirika ama eneo lililoendelea ambalo halijaathirika sana na ugonjwa huu. Sasa ikiwa anaishi katika eneo ambalo limeathirika zaidi na yeye ana kinga, inamfanya awe na kinga zaidi isiathiri mtoto wake. Kwa hivyo dalili ambazo huyu mwanamke ataathirika nazo zitakuwa hafifu, hataathirika kwa hadi mipaka ambayo angeathirika yule mwanamke ambaye anaishi katika eneo lisiloathirika.
Okay. Kwa hivyo kwa ufupi tunaweza sema ya kwamba wale watu ambao wameishi katika sehemu ambazo zinaathirika sana na malaria wana kinga zaidi ya malaria, yani kimwili, kinga yao ya mwili dhidi ya malaria ina nguvu kuliko wale ambao hawaishi katika sehemu za malaria. Na jambo kama hilo, kwa hivyo kwa ufupi litaangazia ya kwamba mwanamke ambaye ni mjamzito na anaishi katika sehemu ya malaria, yeye kupatikana na complicated,
Naam. Dalili zaidi
yani ile kupatikana na ile malaria kali itakuwa yani imepungua, lakini yule mtu ambaye anaishi katika sehemu ambayo hakuna malaria kali, yani hakuna malaria kwa sana, dalili zake za malaria kali zitakuwa mbaya.
imepungua.
Okay, sawa sawa.
Kuangazia zaidi katika hizo dalili ili watu wajue ni kuwa ikiwa imeathiri huyo mwanamke akiwa na kinga zaidi katika mwili wake, dalili zitakuwa kama hiyo upungufu wa damu alivyosema huyu kakangu, na pia mtoto akizaliwa atakuwa mdogo zaidi, ile weight yake haitakuwa ile iliyotarajiwa, itakuwa imepungua kidogo.
Na umri.
Kwa upande mwingine, mwanamke akiwa hajazoea na kinga yake ni dhaifu, mtoto anaweza kufa, kuavya mimba inaweza kutokea. Mwanamke pia anaweza baada ya kuavya mimba, mtoto huyo pia anaweza kuzaliwa kabla wakati wake, mwezi wa 7, mwezi wa 8, na athari zaidi.
Okay. Sasa yani tumeziona kwamba kweli hili ni jambo ambalo linaathiri, lakini kwa mwanamke mwenye mimba hivi vidudu vinafikaje mpaka yani inakuwaje mpaka inaathiri mimba yake? Kivipi yule mtoto anaathiriwa na malaria ambayo iko kwa mama na yani imwathiri kiasi cha kuwa azaliwe kabla ya muda wake, ama azaliwe akiwa na uzani mchache, ama yani vitu kama hivyo. Pengine mnaweza tueleza ni njia ipi inayofuata mpaka kidudu kifikie hali ya kwamba imeathiri mtoto ndani ya tumbo la mama?
Okay, hapo tunaweza zungumzia upande wa kama tulivyozungumza hapo awali.
Naam.
Pale kwenye ini kuna hivyo vidudu vinakula ini. Sa vikila ini vinakuja, vinatoka vishakuwa vingi pale kwenye ini, vinaondoka vinakula vile seli nyekundu zenye kuzungusha damu kwenye mwili. So zile seli nyekundu za kuzungusha damu nyekundu zikishaliwa inakuwa nini? Inakuwa yani idadi ya damu ambayo inazungushwa kwenye inakuwa ni kidogo. Kwa kidogo inamaanisha nini? Inamaanisha oksijeni, nutrients zile zenye ziko kwenye yule mama zinakuwa kidogo, zinamfikia yule mtoto.
Mtoto.
Sasa mtoto yule atakuwa ana ukosefu fulani wa hizo nutrients na oksijeni.
Mama naye asipojitahidi katika kutibu, mathalan kutibu hiyo anemia, ama asipojitahidi kuchukua mavitamini ambavyo vitarejesha damu vizuri, itakuwa inamwathiri sana yule mtoto. Na baadaye ndo unapata kama alivyosema dada yangu hapa, anapata mtoto anazaliwa na uzani upungufu fulani katika kuzaliwa kwake.
Upongo.
Na yule mama pia naye asipotibu hiyo kule kuliwa kwa zile seli za damu, inakuwa nini?
Ugonjwa.
Baadaye inaweza msababishia maradhi ambayo inaweza mletea kifo. Ikisababishia kifo pia naye inasababisha kifo cha yule mtoto.
Ndio mtoto.
Upande mwingine ni kwamba kule kuwa na mimba kule kwa yule mwanamke, wanasema katika WHO, hiyo ndio ya jumuiya ya madaktari hapa duniani, wanasema kwamba kule kuwa na ile mimba yule mwanamke inapunguza kinga katika mwili. Kupunguza kule kila kinga katika mwili, inakuwa yule mwanamke ana urahisi sana katika kupata magonjwa yoyote ya nje. Sa kule kupata ugonjwa wowote katika kutoka nje, anapaswa mwanamke yule kuchukua matibabu kadha wa kadha wa kadha wa kadha ili ajizuie na mambo haya.
Okay.
Na katika hayo pia, yani yule mwanamke hiyo kuna hiyo upande wa ini inaathiri hiyo sukari. Kuathiri sukari inaathiri pia mishipa ya damu. Mishipa ya damu haipigi vizuri, haitembezi damu kwa uzuri, baadaye inakuja kuathiri wote, mama na mtoto.
Na mtoto.
Kutoka alivyoongea athari ya kibudini hicho katika damu inavyopiga mishipa, damu wenyewe pia inakuwa hafifu. Damu wenyewe ni kama maji hivi, lakini imejazwa, imefanywa nzito na seli hizo. Si seli za aina tofauti. Sasa seli nyekundu tushasema zishapasuka, seli zimekuwa kidogo. Damu hiyo itakuwa hata ikitembea imekuwa hafifu. Sasa hiyo inasababisha shida ingine ni ya kuwa mgonjwa anaweza kuja hospitalini akiwa anatokwa tu na damu. Damu imekuwa hafifu zaidi, imekuwa majimaji, na pia kinga ya huyo mwanamke si tushasema imepungua.
Imekuwa maji maji. Inapungua.
Sasa damu hiyo inaweza kutoka tu, mtu anaweza kuja hospitalini akiwa anatokwa na damu kwa pua, kwa mdomo, na mtu anashangaa ako na nini, utafikiri amepigwa na kitu, na ukitafuta sababu inaweza kuwa ni hiyo malaria kali.
Okay. Sasa katika hizi shida zote ambazo tumeziangalia vizuri, ya kwamba malaria inapoanza katika ini inakwenda katika sehemu mbalimbali, hususan inaathiri damu. Sasa katika Afrika sasa hivi vile tunavyokuwa, vile tunavyoishi na vile tunavyoona mambo mengi ambayo yanatokea si katika hospitali, ndugu zetu, dada zetu tunaishi nao, mama zetu tunaketi nao na tunawaona vile wanavyoathirika. Pengine tunaweza kuelewa vipi jinsi malaria inavyofika akilini? Maanake kusema ule ukweli, hilo ni jambo ambalo kwa sasa kila mtu analiona ni kama ni jambo kubwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakuwa wanarukwa na vichwa, wanakuwa yani hawajielewi, na inaleta shida sana katika society yetu ya sasa. Pengine mnaweza tueleza vipi hii malaria kweli imesababisha ukosefu wa damu mwilini na imeleta shida zaidi, lakini sasa itafikaje akilini?
Okay. Hapo kwa akili bado tu inategemea upande wa damu.
Okay.
Upande wa damu kule zile nutrients, zile oxygen hazifiki kwenye akili. Na kama vile tunavyojua kwamba akili, ubongo huu, ubongo ndio ambayo sehemu ambayo ina, yani tuseme zile blood vessel nyingi sana za damu zinapita kwenye ubongo. Zikiwa kama vile zile seli hazifiki kwenye ubongo, ina maana hazifiki kule, zile seli hazifiki kwenye ubongo, hazifiki kupeleka hizo nutrients na hazifiki kupeleka oksijeni.
Hapo ndio sasa inakuja inaleta shida ya kuchanganyikiwa kwa akili.
Mtu anachanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa, anapata inaitwa convulsions.
Convulsions hivyo. Okay. Na hapo sasa pengine hapo inaathiri yule mama. Ikifika akilini itaweza kuathiri mtoto?
Ikifika kivile, ndio inaathiri mtoto. Inaathiri mtoto kivipi? Mathalan yule mama ashikwe mathalan na hicho kizunguzungu, aanguke chini. Inategemea ni vipi ataanguka. Ataanguka vipi? Anaweza anguka vile akamfinya yule mtoto, si ndio?
Aumize mtoto.
Kweli.
Pia yani ndio hivyo yani.
Ama pia akili ikishakuwa na ukosefu wa oksijeni, huyo baada ya dakika 3 wanasema akili mtu anakufa kiakili yani. Sasa mama akifa alafu moyo wake haupigi.
Kwa sababu ya ukosefu wa damu.
Ukosefu wa oksijeni unafanya ukuwe na ukosefu wa damu, moyo usipige, kwa hivyo damu haitamfikia yule mtoto. Yeye pia hatapata oksijeni na virutubisho ambao anafaa kupata. Na hivyo ndo anakufa mtoto asipotolewa haraka kwa tumbo ya huyo mama.
Okay. Yani kama ameshakuwa na ameshakomaa, asipotolewa kwa muda unaofaa ataweza kufa.
Ataweza kufa mtoto.
Mpenzi mtazamaji, tumeanza tu awamu yetu ya kwanza ya kuhusu malaria wakati wa ujauzito, na kusema kweli hili ni jambo zito ambalo ni lazima tuliongelee, tulitilie maanani na tulipatie kipaumbele, hususan kwa wanawake wetu, mama zetu, dada zetu ambao ni wajawazito. Usiende mbali, tupatane tena katika awamu ijayo. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya Afya Yako, leo tukiongelea malaria wakati wa ujauzito. Kama tulipoanza hapo awali, tumezungumzia kuhusu malaria, jinsi inavyoathiri wajawazito. Tumeongelea jinsi inavyoathiri mwili wa mwanadamu mpaka ilete shida nyingi katika mwili. Kwa sasa tungependa kusonga mbele tuweze kuzungumzia yani ina madhara gani? Yani malaria ikiachwa kwa muda mrefu ama ile bila kutibiwa, complications zake ni kwa ufupi, wanavyosema Kiingereza, complications za malaria ni zipi? Kwanza tumeshaanza, najua tumeshaanza kwa kuongelea kuhusu ya kufika akilini mpaka mtu anachanganyikiwa. Wengine wanaita malaria sugu kweli, ambapo mtu anachanganyikiwa kabisa, lakini tumegusia, ama labda kama mna lingine la kuongezea mtaweza kuongezea, lakini pia tuweze kujua zaidi ni madhara gani zaidi ambayo yanakuja na malaria ambayo haijatibiwa kwa wakati unaofaa.
Okay, hapo kwa malaria sugu tutakuja kuzungumzia upande wa dawa, kwa sababu malaria sugu kuna zile ambazo haisikii dawa fulani na kuna zile ambazo zinasikia dawa fulani. Kuna zile ambazo zinataka muda ili ziweze kutibiwa na kuna zile ambazo unatibiwa na tembe fulani. So upande wa tukiangalia upande wa hizo tunazoziita complications za malaria, complications hizo kama tulivyosema, kuna upande wa huyu mwanamke na huyu mtoto.
Mtoto.
So huyu mwanamke akiwa na hiyo, tuachane na anemia tuliyosema hapo awali, kuna hiyo Kupungukiwa na sukari kwenye mwili, kuna kule kuwa na maji kwenye mapafu, anashindwa kupumua, na kuna kule kuwa na diarrhea tuliyosahau. Diarrhea hii inaletwa na nini?
Diarrhea yani kuendesha.
Kuendesha kwa wingi. Pole. Kule kuendesha kwa wingi inafanya mwanamke inafanya nini? Inafanya hapoteze maji mengi katika mwili wake.
Pengine unaweza tueleza vipi kuendesha kunakuja?
Kule kuendesha kwingi mwanamke yani ile wanasema toxins zinazoletwa na zile na yule sumu za
Yani zile sumu ambazo zinaletwa na vile vidudu ambavyo vipo,
na vile vidudu.
lakini tumesema kwamba vidudu hususan vinakaa katika maini. Sasa ni kwamba zile toxins, yani zile sumu zina
Zile sumu pia nazo haziko kwenye ini peke yake, usishike vibaya. Zile sumu ziko kwenye ini na ziko kule kwenye damu.
aha, naam,
Sawa? Kule kwenye damu zile toxins zinaweza fika kwenye
utumbo.
utumbo nini nini kadha wa kadha.
Okay,
Ukafanya kule wanasema stimulation, ikaleta diarrhea ama ikazidisha idadi ya maji kwenye utumbo ama na vitu kama hivyo.
okay,
Kuzidisha kule unaleta kule kuendesha. Kule kuendesha yule mwanamke inakuwa idadi yake, yani kila mara asipokunywa maji mengi, kila mara maji kwenye mwili inapungua.
yanapungua,
Asipokunywa maji kwenye mwili inapungua. Hii pia inamsababisha kuwa na hiyo dehydration.
anadhoofika.
Anadhoofika, anakosa maji mwilini, anakuwa yani taabani aslan.
Na ukosefu wa maji mwilini unakuja na madhara mengi
Inakuja na madhara mengine. Lakini suluhu yake rahisi, suluhu yake ni anywe maji kila wakati.
kila wakati. Madhara mengine pengine
Ukiangalia madhara mengine ni upande wa figo, figo zinaweza feli kufanya kazi yake, inakuwa yule mwanamke mathala hawezi enda haja ama vitu kama hizo, ama pia kuna zile homoni ambazo zinakuwa zinatengenezwa kwenye figo, huwa figo zikiathirika haziwezi
kuproduce hizo hormones.
kutengeneza zile homoni katika ile mwili. Upande mwingine ni katika upande wa kule, upande wa roho,
Moyo,
Moyo
moyo. Pole. Upande wa moyo. Upande wa moyo inaweza mletea maradhi ya moyo katika moyo wake kama tulivyosema, hiyo sukari kupunguka kwenye mwili inafanya mishipa ipungue, yani ile nguvu za mishipa inapungua. Kupungua kwa nguvu za mishipa inaweza athiri moyo, kwa sababu moyo inaenda na mishipa vile ambavyo inapiga.
kwa ndogo.
Ikipiga vizuri, mishipa nayo pia inafunguka kulingana na vile moyo ambao unapiga.
Unatakikana upige. Okay. Kwa hivyo hapo tukiangalia, yani kwa mukhtasar, tukiangalia mwanamke ambaye ni mjamzito alafu ana malaria ambayo haijatibiwa tu, yani ile tukimuona tu, jambo la kwanza ambalo tunamuona kutoka kwake ni kwamba moja, yani tukiangalia kila mfano akiwa na kila dalili ambayo tumeitaja kuendesha kwa wingi, tumetaja ukosefu wa damu, tumetaja mfano
Hajatibiwa.
malaria sugu ya kichwa, akili.
malaria sugu ya kichwa, tukataja mtoto wake awe na uzani wa chini, akose virutubisho ambavyo anavyohitaji. Kwa hivyo tukiangalia, yani katika mwanamke mjamzito ambaye ana malaria, la kwanza atakuwa amedhoofika, taabani kabisa, atakuwa hajiwezi.
Taabani.
La pili itakuwa hana damu, kwa ufupi atakuwa ana kizunguzungu kila wakati.
Ukizunguzungu, kuanguka mara kwa mara, hiyo ambayo inaweza athiri yule mtoto.
Ambayo akianguka vibaya pia italeta shida.
Akianguka vibaya yule mtoto kafinywa nini hivyo.
Ya tatu ambayo tumeisema, kuna ambayo tumesema kwamba mwanamke mjamzito sana sana anakuwa na shida ya kwamba anaweza pata maradhi tofauti tofauti, yani kinga yake ya mwili inapungua. Kwa hivyo kwa ufupi hapo tunaweza mpata akawa na homa homa, mafua mafua, kukohoa kohoa kwa sababu ya ujauzito.
Inapungua.
Pengine dalili nyingine ya nne ambayo sijaitaja,
Za kwenye
ashindwe kupumua kwa sababu ameathirika kimapafu, alafu
Na pia anaweza pata pneumonia kwa sababu ya kinga yake iliyopungua.
iliyopungua. Alafu pia akiwa na ambayo imeingia sugu mpaka kwenye akili, anakuwa mtu amechanganyikiwa, ambayo hata ukimwongelesha itakuwa hajiwezi.
Joto kali kwenye mwili vitu kama hizo. Aslan joto kali kwenye mwili huja baada ya vile seli nyekundu za mwili kuharibika. Inafanya Mtu anahisi kama anahisi joto muda huu, muda mwingine baridi, mara jasho, mara yani hivyo. Hana yani hako katika hali moja, katika joto peke yake.
Mm.
Hako katika joto wakati huu.
Mm.
Wakati mwingine hako katika anahisi baridi, wakati mwingine anahisi kule anatoa jasho.
Baridi. Kawaida tu.
Hivyo haujaona, umeona watu kama hao?
Nimeona hizo shida.
Hiyo inakuja baada ya zile seli kuharibika tawali.
Kuangazia zaidi katika figo kuharibika kwa sababu ya dehydration ambayo ni mtu ukosefu wa maji katika mwili.
Mm.
Mtu akiendelea na hiyo dehydration, kukauka kwa mwili katika baada ya wakati mrefu, figo zinaweza kuharibika. Zinaharibika vipi? Kwa sababu kazi ya figo ni kusafisha ile damu inayokuja.
Damu.
Sasa hii damu inayokuja ni dhaifu, si damu nyingi yani.
Mhm.
Sasa figo haliwezi kufanya kazi yake. Na kwa upande mwingine zile toxins alizoongelea kakangu, kwa sababu ya hiyo malaria iliyopasuka ikaeneza toxins zimeongezeka. Sasa hiyo inafanya kitu kinachosemwa septicemia, yani toxins zinakuwa nyingi sana katika damu, na hiyo damu iliyoathirika ikipanda pia kwa akili inaweza kuongeza katika hiyo confusion, mtu anachanganyikiwa, akili haifanyi vizuri. Kwa hivyo hizi dalili zote ambazo zinasababishwa na malaria sugu, si ati kila moja inafanya kitu yake, zote zinalingana, na moja ikifanyika nyingine yani inasaidia na inaongeza.
Zinalenga. Yaweza. Aha. Okay. Hapo tayari kusema ule ukweli tumeongelea ni mtu akifikia hatua kama hiyo inakuwa shida kubwa, hususan kama ni mtu ambaye unaishi naye, unamwona amechanganyikiwa, amedhoofika, hana damu, anaendesha, anapoteza maji, amekauka mwili, alafu bado ni mjamzito na mtoto, itakuwa shida.
Amekauka, amekuwa dhaifu.
Na bado hatujazungumzia ya kwamba kiungo cha kwanza ambacho kinaathirika ni ini,
Ini.
Nini?
na lile ini likiathirika na vidudu hivi na zile red blood cells zinavyopasuka, hili ini lina madhara yake pia, si ndio? Kwa mfano
Tulisema upungufu wa sukari katika mwili
upungufu wa sukari, na upungufu wa sukari nao unakuja na shida zingine zaidi na zaidi na zaidi
Yeah.
zinazofuatana.
na zaidi. Okay. Sasa hapo tumeongelea mama. Tumeongelea mama, tukaongelea na athari ambazo anapitia mama. Sasa pengine mtoto anaathirika vipi na malaria?
Tushasema kuwa damu ya mama hapo ishaathirika, imejaa toxins ambazo ni sumu katika damu, haina oksijeni, haina virutubisho.
Mm.
Hizo zote ni vitu ambayo mtoto anahitaji katika kukua ndani ya tumbo ya mama. Sasa mtoto akishakosea oksijeni, damu hakuna, virutubisho hakuna, mtoto hawezi kukua anavyofaa kuwa katika hali ya kawaida. Sasa ndo tukasema mtoto mwanzo anaweza kufa ndani ya tumbo. Ikiwa katika hiyo ni kama imeendelea hiyo mimba ya mwezi wa 7 hivyo. Ikiwa katika mwanzo mimba anaweza kuavya mimba.
Mm.
Pia mtoto
Asipo. Mhm.
asipojawa na virutubisho vya kutosha anakuwa mdogo,
Mdogo na hana afya nzuri.
hana afya nzuri, na pia wazni
Anakuwa na wazini mwepesi.
Mm.
uchache. Na ndo hapo saa ingine unaweza kuzaa mtoto ako na wanayosema jaundice, as in anakuwa na macho ya rangi ya yellow kwa sababu damu yake yeye pia sasa imeathirika, imevunjika vunjika.
Ya yellow. Imeathirika kwa sababu ya wale vidudu. Mhm.
Na kulinganisha baina ya mama aliyeathirika, kama mama yake, yani mimba yake ni ya kwanza na mimba yake ni ya pili, ya tatu. Mama akiathirika katika mimba yake ya kwanza, athari inakuwa zaidi kuliko mama akiwa ni mimba ya pili ama ya tatu. Sababu ya hii ni kuwa kuna maternal antibodies ambayo mama anapata kinga akiwa na mimba dhidi ya hizo vidudu.
Vile vidudu.
Kwa hivyo ikiwa mara ya pili anakuwa na kinga ya kupigania, lakini mara ya kwanza ni kama ameshtuliwa, kinga yake bado haijapata.
Lakini mara ya kwanza iko chini bado.
Kwa hivyo mtoto ndo anaweza kufa zaidi katika mara ya kwanza, lakini mara ya pili mtoto tu atakuwa dhaifu, wazini uchache na athari kama hizo.
Mhm. Kusema ule kweli, hizo ni shida ambazo lazima ziangaliwe. Sasa ili tusifike mpaka huko, Maanake hayo ni mambo ambayo hatuyataki sisi kama wanawake, na sisi ambao tunataka vizazi vyetu viendelee. Na wewe pia kama mwanamume ambao pia unataka mke wako na dadako na mamako waweze kuendelea na vizazi vijavyo. Je, tuna tibu vipi?
Upande wa matibabu kuna
Wanasema prevention is better than cure.
kweli. Sa upande wa matibabu kuna aina tofauti tofauti ya matibabu.
Okay.
Kuna kule kumtibu yule mwanamke mwenye mimba kabla hajashikwa na malaria. Kuna kule kumtibu akiwa na malaria. Na kuna kule tu za amu hivi kujiepusha na malaria.
Kujiepusha na ile
Okay. Tukianza na kule kabla, yani kabla kushikwa na zile malaria, hiyo inapatikana wakati ule mwanamke anapotaka kule kugura ama kuhama kutoka upande ambako malaria ni imeathiri kidogo kwenda kwa ule upande ambao malaria imeathiri sana.
imeathiri
Akitoka upande ambao umeathiri kidogo kwenda kule kumeathiri sana, anapewa dawa ambazo zinaitwa sulfadoxine na pyrimethamine. Anapewa hiyo dozi, anapewa dozi ya kila wiki dozi moja mpaka siku ile ambao hapo atarudi, anaendelea na hizo dozi mara kwa wiki 4.
Yani kabla hizi wiki 4 kabla hajaenda ndo anaweza.
Wiki moja kabla hajaenda na wiki 4 baada ya kutoka kule kwenye maeneo iliyoathirika.
Oh, yani nimekunywa kwa mfano ni mimi nimekunywa wiki moja kabla, nikaenda kwa ile eneo nikaketi, alafu nikitoka nikirudi nyumbani wiki 4 ambazo itakuwa nimerudi nyumbani niendelee kutumia zile dawa.
Kwa wiki 4, kwa wiki 4 mtawalia.
Okay. Okay.
Kuna dawa zingine zinaweza tumika, lakini dawa hizi zinatumika kwa muhula. Nikisema muhula nasema kama zile miezi mitatu ya kwanza ni muhula wa kwanza, mwezi mitatu ya pili ni muhula wa pili, mwezi mitatu ya mwisho ni muhula wa tatu.
Mitatu.
Kuna huyu quinine. Quinine hapatiwi mwezi wa kwanza.
Yani samahani, hapa ni kama ni mjamzito tayari. Okay.
Ule muhula wa kwanza ule mwanamke hapatiwi quinine. Hapatiwi quinine na hapatiwi dawa nyingine inayoitwa mefloquine.
Hey.
Hapatiwi hizo mbili. Kuna ya athari yake katika yule mtoto.
kwa sababu ya athari yake katika yule mtoto.
Bado yule mtoto bado hajakuwa, bado hajaweza yani kujikinga na zile athari pia za zile dawa.
Hajakuwa.
Unajua pia zile dawa zina athari zake. Sasa yule mtoto hajakuwa kiasi kwamba anaweza jizuia pia naye na zile dawa. Kwa hivyo hapatiwi zile. Lakini katika hizo mihula miwili ambayo iliyobaki anaweza patiwa hizo dawa.
Okay.
Kwingine ni kwamba yule mwanamke mathalan ana ugonjwa huo, utamtibu vipi? Yule mwanamke inategemea kama amekuwa ameathirika. Sasa tunarudi kule upande wa kwanza, kama inaweza kuwa ameathirika na hiyo severe malaria ama ameathirika na ile malaria ya kawaida. Kwa sababu tunavyojua hiyo malaria kama tunaweza ita malaria sugu. Malaria sugu nilivyokuambia pale awali, malaria sugu kuna dawa ambazo hazitibu kabisa. Kuna huyo chloroquine, hata umfanyie nini yule mgonjwa, umtibu na chloroquine hatibiki. Kwa sababu ya nini? Ile dawa, ile mdudu amekuwa resistant kwa ile dawa. Kabisa hasikii za ile dawa.
Hasikii athari za dawa.
Utamtibuje? Utamtibu lazima umpe sindano ya quinine.
Okay. Yani hasikii dawa gani?
Hasikii chloroquine, lakini unampa quinine.
Quinine.
Okay. Okay? So baada hapo akipewa quinine anapewa pia dozi za siku 7, anazidishiwa na clindamycin. Kila siku dozi, ima apewe kutumia sindano ama kwa kumeza.
Okay.
Okay? Kuna huyu sasa upande mwingine wa malaria ya kawaida. Malaria ya kawaida pia anaweza tibika na quinine na clindamycin, na hii ya kawaida ambayo tunaijua ya artesunate wa artemether. Anaweza tibiwa na hizo malaria ya kawaida hii yanayosababishwa na hizo vidudu vingine vilivyobakia. Pia katika upande wa dawa lazima tuangalie, yule daktari lazima aangalie, je, hii dawa tukimpa itaathiri mtoto ama haitaathiri mtoto.
Okay.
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 Kuna yule dawa ambazo ukimpatia zina mathalan zina haribu seli za mwanamke na zinaharibu pia seli za yule mtoto. Kuna hiyo sulfadoxine akipatiwa, yani mathalan akipatiwa kwa njia mbaya inaathiri yule mtoto.
Kuna hiyo quinine nimekuambia, hiyo muhula wa kwanza hapatiwi. Kuna zingine aslan hapatiwi mwanamke mwenye mjamzito, katu hapewi. Kuna hiyo inaitwa primaquine, na hiyo pia ni nzuri sana katika kutibu falciparum, lakini hapewi mwanamke mwenye ujauzito.
Okay.
Okay?
Primaquine.
Primaquine. Kuna artemether na lumefantrine, hizo hapewi mwanamke mwenye ujauzito. Na hizo ni dawa nzuri sana pia za kutibu malaria sugu.
Okay. Okay.
Mwenye hana ujauzito, dawa nzuri sana anapatiwa hizo, zinamtibu kwa haraka.
Mhm.
Kuna dawa nyingine mathalan, kuna hizi za kinga kama hii tetracycline antibiotics, hizo ambazo tunazijua ni za kawaida, tetracycline wa doxycycline, hizo mbili.
Mm.
Hizo mbili hapatiwi mwanamke mwenye ujauzito, hapatiwi kabisa.
Mhm.
Sababu ni zinaathiri kule kuwa kwa yule mtoto kwenye
Katika kukua kwake tumbo la mama.
umbo wa mamake.
Okay.
Tukiendelea kwa hizo dawa, kuna hizo dawa ambazo anapatiwa, tushatoka kwenye upande wa dawa ambazo hapatiwi. Ya mwisho ni halofantrine. Huku kwingine ambazo anapatiwa ni hiyo quinine, anaweza patiwa
Baada yaani muhula wa pili wa tatu ndo ataweza kupatiwa quinine.
muhula wa pili wa tatu anapatiwa hizo dawa, aendelee nazo. Ingine ni kwamba hiyo chloroquine, na chloroquine pia ni mzuri, lakini si kwa wa falciparum.
Muhula wa kwanza. Ah.
Ni mzuri lakini si kwa falciparum. Chloroquine pia mara nyingine wanatumia na chloroquine ukiunganisha na proguanil.
Mhm.
Hizo mbili wanazi pamoja anapatiwa ili kumzuia kuathirika na malaria.
Okay. Jamani, huyo ni pharmacist. Mimi nikisema nitaanza tena kuanzia mwanzo mpaka pale nilipofika itakuwa balaa, maanake majina yenyewe magumu tayari. Sasa lakini yani kwa ufupi yale majina ya madawa, mpenzi mtazamaji, tafadhali uyasikize kwa makini. Natumai umeyasikiza kwa makini, yapi ambayo unafaa utumie na yapi ambayo hufai kutumia wakati wewe ni mjamzito. Usikubali kupatiwa madawa ambayo hufai kutumia wakati ujauzito, la sivyo itakuathiri wewe na mtoto wako tumboni. Sasa mbali na madawa, pengine kuna njia zipi zingine ambazo zinaweza kuni kinga kutokana na malaria?
Ukianzia ukisema first primary health prevention ni hizo ambazo zote tunajua unafaa kukaa nyumbani, usitoke baina ya baada ya magharibi mpaka alfajiri, hiyo ya kujipaka ile dawa dhidi ya kuumwa na au mbu, na kuna ile unavaa nguo nzito nzito ili yule mbu asikuume vizuri, na pia kuna ile kuweka neti na hizo. Na pia ningependa kuangazia
Vaksini.
nitakujia hiyo chanjo. Ningependa kuangazia zile ziara ambazo mwanamke anafaa kuenda daktari, si antenatal clinic visits.
Okay, antenatal.
Hizo pia ni muhimu sana mwanamke aende hospitali kila mara ili daktari ajue yule mtoto anavyokuwa ndani ya tumbo yake.
Okay.
Kuangazia chanjo kidogo tu, ni jambo linalosikitisha baada ya karne nyingi yani na kuugua na hii maradhi sugu sana, bado yani chanjo haijapatikana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kupata chanjo ya malaria, maanake imeathiri watu wengi. Jamani mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu na natumai umesikiza kwa makini, maanake hili ni janga ambalo linaathiri, yani kati ya wanawake wanne mmoja lazima atakuwa na shida ya malaria na itakwenda kumwathiri vibaya sana. Usiketi kimya, ongea na mwenzako aliye karibu yako, ongea na dadako aliye mjamzito, mwambie katika hii malaria usipuuze, usione kwamba ni jambo dogo, baadaye ikaja kaleta shida. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Nayla Khamis. Jamani, tunapomaliza Ramadhan tuwe na Idi njema na Mwenyezi Mungu atukutanishe tena wiki ijayo. Asanteni.